13. And Platinum Diamond on 21st Mwanza, ladies and gentlemen. But it's Sunday, we want to go somewhere having fun, having fun, having fun, having fun Sunday.
Mengi ya aibu nilishindwa hata kuyasema, na kama nkijaribu nitachekwa na dunia nzima, tena hadharani. Ubaya nitafunga kukongelea, wala usidhani. It's Baraka the Prince from Bana Music Club. So me I can boy from Rock City Mwanza, au sio? Unaangalia Slimvevo, so usiache kusubscribe kwa Mastori Mob, kwa Mastori ya Entertainment, kwa interviews kali kama hii hapa. So subscribe kwenye Slimvevo, usikose update na upate update on time, my bro, my sister, my brother, my uncle, my mother, my young bro, my everything, yeah.
Bana, hivi una taarifa kwamba albamu ambayo inafanya vizuri sana kibongobongo kwa hivi sasa ni albamu ya Afroeast ambayo ni ya Harmonize, na unafahamu kwamba albamu hiyo hapo ilizinduliwa kwa kishindo kikubwa na iliweza kuwa streamed kule Audiomack kwa zaidi ya milioni 2 kipindi cha wiki moja. Yani ilikuwa haina hata muda mrefu sana, lakini ilipata streams nyingi sana, downloads nyingi sana. Lakini albamu hiyo hapo imeweza kufutwa katika digital platform zote. Bana, unafahamu kitu gani ambacho kimefanya albamu hiyo hapo kufutwa ama kitu gani ambacho kimetokea? Bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani Slimvevo_. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukifanya kutropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka kicha msingi zaidi na zaidi ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Of course, katika ukurasa ule pale wa Instagram, mara baada ya kupata taarifa kwamba albamu yake imeweza kufutwa katika digital platform zote, hapa nazungumzia Apple, Spotify, Tidal, Boomplay, Afroeast iliweza kufutwa kote, lakini katika digital ya Audiomack, inamaanisha katika kipande kile pale cha Audiomack albamu hii hapo ilikuwepo. Sasa jana tuliweza kuona kitu hicho hapo kimetokea, lakini management ya Harmonize haikuweza kusema chochote, na upande wote ama pande zote mbili kati ya Harmonize na management yake hazikuweza kuzungumza chochote. Lakini kitu ambacho ameweza kuandika Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kusema hivi: "Hello my people, sorry kwa usumbufu uliojitokeza jana. Afroeast kutokuwepo katika digital platform zote. Napozungumza na wewe hivi sasa, Afroeast imesharudi on Apple Music, Spotify, Tidal, Audiomack na Boomplay Music, na ifikapo saa 1 basi itakuwa live on YouTube pia. Bless up for your support. Konde Gang for everybody, we are taking this to the world. Enjoy, link on my bio." Bana, kitu ambacho alikuwa anakizungumzia ni kuhusiana na albamu yake kutokuwepo katika platform hizo hapo ambazo nimeweza kukutajia, hadi YouTube pia iliweza kufutwa. Na issue ambayo ilikuwa inasemekana sababu ya kufutwa kwa albamu hii hapo ni kuhusiana na issue za copyright na issue kama zile pale, lakini yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha na ameweza kutuweka wazi kwa sababu amesema ikifika saa 1 itarudi na itakuwa live. Sasa pia ameweza kuzungumzia na ameweza kuposti kitu hichi hapa ama vitu ambavyo vimeweza kuonekana ama video ambayo ameweza kuitoa katika ngoma yake ya Mama, na vitu ambavyo vimeweza kuonekana katika video hii hapo ya Mama ameweza kuzungumzia kwa sababu ameweza kupata comment ama watu wameweza kutoa comment zao tofauti tofauti kuhusiana na maudhui ya video ile pale. Bana, anasema kwamba kuna wachache huenda unahisi hawakuelewa kitu hapa kwa huyu mama wa kizungu. Wapo walio comment kwamba unakuwaje na mama mzungu. Wacha nilifafanue hili kwa wanaoishi nje ya Tanzania na sehemu kama UK, USA, Spain au tuseme tu kwa Ulaya kwa lugha nyepesi. Bana, hapa aliandika lugha baada ya lugha nyepesi. Wameelewa dhahiri kabisa. Nilichomaanisha ni kwamba asilimia kubwa wa Afrika wengi Ulaya kazi zetu zinakuwa hazieleweki kama ilivyo tamaduni zetu. Hatuchagui kazi ili mradi mkono uende kinywani. Lakini pia yatima hajui kudeka. Kazi ni kazi, ubaya kuiba. So hizi ni moja ya kazi wanazozifanya baadhi tu ya ndugu zetu wanaoishi nje ya nchi na kuwahudumia wazungu watu wazima ambao wamefika umri wa kutojiweza, kuwapikia, kuwalisha na hata kuwaosha na zingine nyingi. Dua zangu tu zipo pamoja nanyi mchana wa leo. Mungu mwenye huruma atawabariki kazi zenye manufaa zaidi. Na akamalizia kwa kuandika hashtag mama link on my bio. Nadhani hichi ni kitu ambacho ameweza kukazia kuhusiana na albamu yake kutokuwepo katika platform hizo hapo, na ameweza pia kuelekeza watu kuhusiana na kitu hicho hapo ambacho kimeweza kutokea kwenye video ya mama, watu kumpa comment kwamba inakuwaje na mama wa kizungu na issue kama hizo hapo. Ebana, kwa kuongezea ongezea tu, Harmonize albamu yake ina nyimbo 18 na ameweza kutoa video ya mama. Of course kule ndani ya album mama, katika ngoma ambazo ziko kwenye album ni ameweza kuzifanyia remix fulani hivi, ameweza kuchanganya na nyimbo za zamani. Of course ni bonge moja la album. Wewe unaweza ukaniambia kwamba kwenye albamu ile pale wewe best song yako ni ipi, yani your favorite song ni ipi? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section. Pia usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, ama kumpa support Harmonize na kuonesha kwamba ebana, hichi kitu ambacho kiliweza kutokea kwa albamu yako kifutwa, albamu yake kufutwa kwenye hizo platform zote, ilikaaje hichi kitu? Of course ni kitu ambacho ni unexpected, ama naweza nikasema kitu ambacho hakijategemewa, unexpected. Wewe unaonaje hili swala? Usite kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali na kudropisha comment yako chini ya video hii hapa. Ebana, kwa kumalizia malizia tu hivi sasa, Harmonize ana followers takriban milioni 5.1 kule IG, ambapo kibongobongo hivi sasa mtu ambaye anaongoza kwa followers wengi ni DiamondPlutnumz ambao ana followers milioni 9. Ebana, mimi sina cha kusema zaidi. Wewe unaonaje hilo swala, ama unaweza kukadropisha comment yako kuhusiana na albamu ya Harmonize kutokuwepo katika platform hizo hapo? Wewe unadhani hichi kitu imekuwaje kuwaje? Yani unamshauri nini ama unampaje ama una comment ama una kitu gani ambacho unaweza kumwambia Harmonize ama kumsupport Harmonize? Na kama hauna kabisa, basi usite kusema hata ngoma yako ambayo unaipenda kwenye albamu ile pale. Bana, I go by the name of Slimvevo underscore katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, ndilo jina ambalo nalitumia. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kudropisha comment yako, ni follow mimi hapa na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Bana, hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye.